Marugu Deogratias Bainaba, ni mwanafunzi kidato cha nne. Nilikuwa kiranja mkuu kwa mwaka uliopita. Ndio. Nasoma Sengerema Seminari, ndio tulipopata ajali hiyo ya moto.
Ndio, na wewe tushirikishe, ilikuwaje ulichosikia
Nilichosikia ilikuwa ni muda saa 2 kama dakika 40 hivi, tulikuwa darasani tumetulia kabisa, ndio usiku.
usiku?
Ghafla tukasikia kelele. Kidato cha kwanza walikuwa wanapiga kelele kwa kutoka nje, na sisi tukatoka tukaangalia ni chumba cha namba 4 katika bweni hii, kwa kuna moto unawaka mle kwa ndani. Fika tukaangalia dirishani kuna moto, tukachukua fire extinguishers, lakini inaonekana chanzo ni hitilafu ya umeme katika dari. Tukaangalia tukatumia fire extinguishers, lakini moto haukuzima. Ndio hapo Baba Gambela aliwapigia simu wanajeshi wa zimamoto na uokoaji waje kuokoa. Walifika na wenyewe kwa muda kabisa, wakafika sasa katika uokoaji, wakaokoa, wakatumia maji wakazima ule moto. Tulikaa nao muda kama saa 2 hiyo hadi saa 6 moto ulikuwa umepungua pungua.
One, sijawahi kuona kitu kama hiki wala hata sijawahi kusikia story yote kuhusu kitu kama hiki, na ni mara yangu ya kwanza mimi kwa upande wangu kuona swala kama hili. Kwa hiyo imenipa mshtuko mimi pia kama mwenyekiti wa shule kwa kujitahidi na kwa kujikaza, lakini bado na wanafunzi wenzangu pia wamepata mshtuko kwa namna moja ama nyingine. Kwa kweli limetushangaza wengi.
Na nini ombi lako kwa sasa?
Kwa sasa
Tunajua yamkini kuna vifaa vingine ambavyo vimeteketea vya kwenu.
ndio, kwa sasa ombi langu tulikuwa tu tunaomba uongozi wa shule na pia kwa wenye moyo safi waweze kutusaidia na waweze kusaidia hata wale pia waliopotelewa na vitu, maana kwa kuwa tu wameamua kwamba watu inabidi waweze kuendelea na masomo, inabidi sasa watu wapate hata yale mahitaji ya muhimu ya kuwa ya kuendelea nayo kwa hiki kipindi kichache ambacho wanazidi kufanya ukarabati juu ya hivyo vitu. Ndio baada ya hapo basi tutaona utaratibu mwingine utakapokuwa.
Ninaitwa Askofu Flavian Matindi Kassala, askofu wa Jimbo Katoliki la Geita. Jimbo Katoliki la Geita linajumuisha wilaya hii ya Sengerema, na katika wilaya hii tuna seminari yetu ndogo kwa ajili ya malezi ya upadre. Inatoa elimu ya kidato cha kwanza mpaka cha nne. Mpaka sasa, mpaka leo seminari ina jumla ya wanafunzi 207. Niko hapa kwa sababu jana usiku nilipata taarifa ya moto kuzuka katika moja ya mabweni wanayolala wanafunzi. Na mfumo wetu ulivyojengwa, tunayo mabweni 8 lakini ambayo yamegawanywa katika vyumba, na kila kipande kimoja cha bweni kina vyumba vitano, na uwezo wa kila chumba ni kuweza kupokea wanafunzi kati ya 10 mpaka 12. Ukiweka 12 ni kwamba unakuwa umejaza kabisa. Ingawaje sehemu kubwa tunaweka wanafunzi 55 ambao walikuwa wanatumia bweni hilo. Nilipigiwa simu usiku kwenye muda wa saa 3 na kwamba nikawa nataarifiwa nikiwa Geita kwamba kuna moto umezuka seminarini kwenye majira ya saa 3 kasorobo, na kwa bahati mbaya wakati huo wananiambia walisema moja ya vyumba ndio ilionekana kimewaka moto zaidi. Lakini hata hivyo wakati wananipigia ndugu zetu wa zimamoto walikuwa wamefika, wanafunzi wamejaribu kuzima moto kwa kutumia vizima moto hivi vya nyumbani ambavyo tunavyo, na baada ya zimamoto kufika ndipo ilipogundulika moto ulikuwa umesambaa katika vyumba hivyo vitano. Kwa hiyo kazi ilifanyika na hawa wazimamoto kuzuia moto usije ukahama tena katika jengo la pili ambalo pia limeungana na hili likiwa pia linajitegemea kwa vyumba vyake vitano vingine pamoja na nyumba ya padre. Tunawashukuru zimamoto, walifanikiwa kuzuia moto huu usiendelee kuingia katika jengo la pili, na hivyo ikawa basi vile vyumba vitano ndivyo vimeathirika na kuteketea kabisa, nyumba yenyewe pamoja na mali iliyokuwemo kama ambavyo mmeona. Lile jengo limeteketea kabisa, vitanda vyote ambavyo vilikuwa ni double deck vimeungua na magodoro, vitanda na vitu vyao.
Tunachoshukuru kwamba uongozi wa seminari umechukua hatua mara moja, kwa sababu bahati nzuri seminari yetu imekuwa na vyumba vya ziada, hatukujaza kabisa vyumba vyote. Kumbe hawa wameweza kupata mahali pa kulala na pa kuishi tuseme wakati wa dharura. Mipango itafanyika sasa kupatengeneza hapo pasiwe dharura tena. Kwa kweli ni katika mabweni yale ambayo kuna wenzao, kwa sababu si vyumba vyote vimejaa. Kwa hiyo wana mahali pa kuishi. Wanayo mahitaji ambayo ni lazima kabisa. Nimekuta tayari seminari imekwisha wapatia, lakini bado tutaangalia ili tuweze kuyatekeleza yote. Alafu la tatu sasa ni hilo kuona kwamba watoke katika hiyo panic, hiyo trauma ambayo wameipata, waanze sasa maisha ya kawaida. Maisha ya seminari yanaendelea, masomo yanaendelea, kwa sababu wanafunzi wapo, walimu wapo, madarasa yapo. Alafu ni njia nadhani vile vile ya kuwafanya wasije wakaona hili sasa. Hasara kubwa ni kwa mmiliki vile vile. Sasa wasije wakapata na hasara kwa kile pia walichoijia hapa. Wakuja kusoma, tunahakikisha wataendelea na masomo yao. Kwa ufupi hilo ndilo lililopo. Lakini langu kubwa nitoe shukurani pia kwenu ninyi waandishi wa habari, vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wetu na watu wengi wenye mapenzi mema ambao mpaka sasa wanaendelea kufika kuona kilichotokea na kutoa pole. Najua taarifa nyingi hazijasambaa. Kupitia kwenu najua ndugu zetu wengi wataguswa.
Naitwa Assistant Inspector Juma Ngwembe, ndo mkuu wa jeshi la zimamoto wilaya ya Sengerema. Ni kweli jana tulipokea taarifa ya tukio la moto majira ya saa 2:45 kutoka kwa faza wa hii shule ya Sengerema Seminari, kwa maana kuna bweni linaungua moto. Sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Sengerema, jukumu letu ni kuja na gari na kuweza kuzima nini moto. Ni kweli tulifika hapa kwenye eneo la tukio, kama mnavyoona hali ilivyo nyuma yangu hapa. Hili ndio bweni ambalo liliungua. Ni bweni moja lakini lina vyumba vitano, na bweni hili lilikuwa linachukua wanafunzi 50 kwa wakati mmoja, lakini mgawanyiko katika vyumba toto yake linajumlisha wanafunzi ngapi? 50. Kama unavyoona ndugu mwandishi wa habari, tuliweza kuuzima moto kwa kushirikiana na wanafunzi. Walikuwa wanahamisha baadhi ya mizigo kwa maana daftari, tranka kwenye bweni lile ambalo halijaungua la upande wa pili. Lakini kwenye bweni hili ambalo limeungua, baadhi viliungua na baadhi viliweza kutolewa nje. Lakini tunamshukuru Mungu, moto huu kwenye majira saa 4 kama na dakika 45 tuliweza kuuzima kabisa. Na hapo tukaweza kuweza kwa wanafunzi wote waliotoka salama, kwa hakuna maafa yote na hakuna majeruhi.